Tumetoka Shimoni, sasa tunaelekea kisiwani Wasini, dakika 15 mpaka 20 hivi. Tutakujuza mengi tutakapofika kisiwani. Katika historia, wasomi si aghalabu kuwa na kila kitu. Hazina kuu iko kwa wenyeji na hasa wazee, na hapa Wasini tumekutana na mmoja wao.
Naitwa Shehe Fumo,
Una miaka mingapi sasa hivi?
miaka 97.
Hapa hebu tuelezee historia ya kisiwa hiki cha Wasini tangu watu wake.
Kwa ufupi, historia ya hapa ilitoka mahala paitwapo Vumba Kuu. Watu walikuwa wakikaa huko mipaka ya Tanzania na Kenya, kwaitwa Vumba Kuu Jasini. Alafu ndio wakaja hapa watu huko kuishi hapa. Wakaja hapa hakuna maji, wakajenga misikiti, wakajenga mabirika, wakawa watu wanaishi hapa sasa kwa matatizo na nini, mpaka tumefikiria wakati kama huu sasa, ambapo vile vile taabu zikali nyingi za maji, za shida. Wazee ndio waliokuja hapa kutoka nchi za Magujani, wengine kutoka Arabuni, wengine Wahindi, Machina, wote walikuwa wakipitia hapa kwenda zao Zanzibar. Na hapa alikuwa ni bandari kubwa la watu wa Arabuni kukata miti, boriti, Wahindi kupitia hapa wafanya biashara za miti, wanachukua wanapeleka India. Hapa alipokaa paitwa Mkwajuni, na ndio mahali ambapo panakutanikia mambo yote yanafanywa hapa, mikutano yote ya mambo ya siasa, mambo ya dini, mambo yote yanafanywa hapa hapa.
Kitambo kabla mtu aingie kisiwani, tayari wenyeji washajua kwamba kuna mtu fulani ameingia na ameingia kwa nia gani. Hebu tuelezee kuhusiana na swala hilo.
Kweli mtoto wangu ni huyu ambaye achaweza, njoo kae hapa mama, ueleze zaidi hapa.
Hapo kale na ule ilikuwa watu wanatumia sana falaki hapa, unaona utabiri wa mambo ya kutabiri yani. Sasa jambo lolote lile zamani lilikuwa linajulikana wakitumia vitabu vyao vile vya falaki. Na hata huko kuna jahazi nyingine inasemekana, maanake sisi tumeikuta ni jiwe, lakini jahazi ile ilikuwa inataka kuja kuangamiza hapa kisiwani, wakatumia falaki zao ikabaki kwa jiwe sasa, badala kwa
Kwa hiyo hiyo elimu ambayo sana ni ya wazee bado ipo sasa hivi?
Hakuna siku hizi.
Kwa nini elimu kama hiyo imepotea?
Baada ya kuja maendeleo ya mambo ya kizungu kile, ndio watu wakawa wanasoma soma hii mambo yakaachwa. Lakini bado wako tembe tembe kidogo.
Zamani watu wanaamini kwamba hapa Wasini, kutoka bandari ya Shimoni mpaka huku kulikuwa na biashara ya watumwa.
Ilikuwako biashara ya watumwa hapa ilikuwako, lakini iliambiwa Shimoni kwamba shimo la kuuza watumwa, si kweli.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni watu walikuwa ile shimo likaa tu, Mungu aliliumba, lakini ukweli hapa ilikuwa ndio bandari kubwa ya kwenda Unguja, Pemba. Waliona watumwa wao, waliona biashara zao, waleta hapa wakawauzia na wakapeleka Pemba, Unguja, Arabuni.
Ukubwa wa bandari hiyo haionekani kwamba imeleta maendeleo yanayopaswa kuwa katika sehemu hii.
Maendeleo yaliyokuwa hapa ni ya kibiashara. Biashara zenyewe ni kama hizo za watu, za miti, za matunda ya minazi, wanachukua wanakwenda.
Wenyeji hapa Wasini, mbali na biashara hizo ulizozitaja, kuna mambo gani mengine wanafanya katika kujikimu katika maisha yao
Biashara zilikuwa za majahazi, walikuwa na majahazi yao.
mpaka sasa?
Mpaka sasa hakuna tena majahazi. Sasa majahazi yaliyoko ni ya maboti, lakini yalikuwa majahazi ya matanga, wanasafirisha mali kupeleka Unguja, Pemba, Mombasa, ndio kazi zao.
Vijana wengi sasa hapa Wasini wanafanya kazi gani?
Vijana sasa hawana kazi maana, isipokuwa kazi kubwa iliyoko hapa ni ile ya ukitalii. Hakuna kazi hapa. Zamani watu walikuwa wakilima hapa, mtama, minazi, ukulima ulikuwa tele hapa, lakini sasa pia umekufa, hakuna.
Kwa hiyo kilio chenu kwa serikali labda ama viongozi ili kuweza kuleta maendeleo hapa ni kipi?
Hapa maendeleo yaliyoko ni sisi wenyewe, serikali haijatuletea maendeleo ya ambayo tunaelewa uzuri hapa, lakini wenyewe twajisukuma sukuma hapa. Huu utalii tunauanza sisi wenyewe hapa, vijana waliokuwa hapa wakaanza mambo ya utalii, mpaka sasa amefunuka, amekuwa makubwa, alhamdulillah. Tashukuru na vijana wengi wametumaini mambo ya utalii. Hakuna kazi nyingine hapa, uvuvi hakuna uvuvi, hakuna samaki baharini, wamepotea. Ndio ilikuwa kazi kubwa, uvuvi na ukulima na biashara.
Hapa nilipokaa ni katika afisi ya wanawake na miradi yao ambao wameianzisha. Kama tunavyofahamu kwamba shughuli nyingi tu ambazo zinafanywa na wanaume hapa, mbali na uvuvi na uendeshaji maboti na majahazi, ni biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo wanawake nao hawajaachwa nyuma katika kujaribu kujikwamua katika maisha na kujikimu kwa ujumla. Kwa hiyo hapa ninakutana naye mmoja kati ya wanawake ambao wanaendesha miradi ya kijamii ambayo inawasaidia katika mambo tofauti ya maisha.
Kwa majina ni Hadija Abubakar, ni tour guide wa Wasini Women Boardwalk. Tuko na mradi wetu wa Wasini Women Boardwalk ambao ulianzishwa mwaka 79, ambao ilikuwa ni kina mama walikuwa wakiuza sigara, peremende, kuni na vitu vidogo vidogo. Lakini ilipofikia 2000 ndo wakapata ufadhili wa Netherlands na European Union, wakajenga daraja. Hiyo daraja yenyewe maji, wajua maji yanaingia mara mbili kwa mwezi, half moon na full moon. Ndo wamama walikaa chini wakasema ni heri wajenge hiyo daraja, ili kusudi hii ni kipato kikubwa ambao wageni wanakuja pale wakapiga mapicha alafu wakaenda zao tu. Sasa ndo wamama akasema tuzingatieni hii ili kusudi tusomeshe watoto wetu shule, kwa sababu watoto wakimaliza darasa la 8 wasichana huwa wanakaa kwa manyumba tu wakaolewa, na pia vile vile kupata mimba za ovyo ovyo. Lakini sahii alhamdulillah, sahii tunasomesha watoto wakimaliza darasa la 8 tunapeleka secondary school, na vile vile tunalipia madawa hospitali, tunatoa salary za walimu ambao ni mavolunteers na salary vile vile za nursery school. Halafu na wale ambao maorphan ambao walofelewa na mama zao ama mababa zao pia vile vile huwa tunawachangia kitu tukawapatia. Na vile vile vijana wetu hapa hapa, vijana wa baba wanapata pia riziki katika hao hao watalii.
Kazi zetu hapa ni za utalii, na utalii unahitaji mambo ya historia na mambo ya vitu natural kama hizi wetlands. Sasa hii boardwalk ni kivutio kimoja kikubwa cha watalii, wageni wa ng'ambo na wageni wa our locals wanakuja kuona hii Coral Garden, pamoja na wale wanafunzi ambao wanakuja kwa educational tours kuona mambo ya kusoma mambo ya jiografia na historia.
Na vile vile kuna hawa ambao ni wabovu sana, wamama ni baba, hawana uwezo, tuseme ataka kufanywa operation. Katika hii kikundi ndo tunatoa pesa kidogo tunasaidia kwa hiyo tatizo. Alafu tuko na mangrove forest ambazo zile mangrove kuna crabs humo ndani, hata mahotelini vile vile wanakuja kutafutia huku. Na vile vile tuko na nyumba ambayo tumejenga pale Shimoni ambayo ni rent, lakini kusema la ukweli sasa haijamalizika, lakini pia tunataka msaada kwa hapo.
Kwa hiyo